Wa Tanzania kwenye CHAN tunasema hili linakuja nyumbani. Hili linakuja wapi? Sawa, ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibuni katika mkutano wa waandishi wa habari kuelekea CHAN. Mkutano ambao leo mtamsikiliza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Mkangaligwa Mengo Kabudi. Mmeyapata hayo? Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Mkangaligwa Mengo Kabudi ndio waziri wetu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa leo atakuwa anazungumza nanyi na ni kuelekea mashindano makubwa kabisa barani Afrika ya CHAN kwa wachezaji wa ligi za ndani ambayo yatafanyika kwa nchi za Tanzania, Kenya na Uganda, na sisi Tanzania tukiwa tumepata heshima ya kuwa wenyeji wa mechi ya ufunguzi. Sasa mimi sitakuwa na mengi leo, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri aje azungumze nanyi, msikilize amekuja kuambia nini, na baada ya hapo muambie wa Tanzania kwa kifupi, Tanzania ipo katika mudi ya CHAN. Tupo katika CHAN tayari, na nawashukuru sana kwamba mko nasi na tunaenda pamoja. Mheshimiwa Waziri, karibu sana uzungumze na waandishi wa habari.
Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua waandishi wa habari nyinyi huwa hamna hamasa. Sasa nataka na kidogo muwe na hamasa, ingawa najua hamfanyi makusudi, ni kwa lengo zuri kwamba muweze kumakinikia habari inayotolewa. Kwa hiyo nianze kwanza kwa kutambua uwepo wa ndugu Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu Emmanuel Tamba ambaye ni kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia nitambue uwepo wa Bi Neema Msita, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa, yani BMT, maofisa kutoka wizarani na BMT, wadau wa michezo na waandishi wa habari wenzangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wanahabari wenzangu, na leo nina wanahabari wa michezo. Na awali ya yote kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai, lakini kutujalia afya ya kufika mahali hapa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa kuliko viwanja vyote katika Afrika ya Mashariki na ya Kati, yenye uwezo wa kuchukua watazamaji 62,000 kwa jambo ambalo ni muhimu kwenu ni waarifu. Lakini pili, niwakaribishe nyote katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ambao kama mnavyoona umefanyiwa ukarabati mkubwa na sasa unapendeza, na kazi ya kufanya usafi inaendelea tayari kwa jambo kubwa ambalo litaanza hapa tarehe 2 Agosti mwaka huu. Kwa hiyo ni ushahidi tosha kabisa kwamba sasa Tanzania tupo katika hatua za mwisho za maandalizi ya mashindano ya CHAN 2024. Yanaitwa CHAN 2024 ingawa yanachezwa 2025 kwa sababu ndio huwa yanatamkwa kwa mtindo huo. Na mashindano haya kama mnavyofahamu yanaandaliwa pamoja kwa ushirikiano wa nchi za Kenya, Uganda na Tanzania, na yamepewa jina la Pamoja CHAN 2024. Pamoja CHAN 2024, yani ni pamoja na Kenya, ni pamoja na Uganda na ni pamoja na Tanzania. Na kama nilivyoeleza, mashindano haya yanatarajiwa kuanza tarehe 2 ya mwezi ujao, yani Agosti, na yataendelea mpaka tarehe 28 Agosti ambapo ndio itakuwa fainali. Na kwa upande wa Tanzania, kama mnavyofahamu, Tanzania, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumepewa vituo viwili. Mashindano haya yana vituo vinne, Kenya kituo kimoja, Uganda kituo kimoja, lakini Tanzania tumepewa vituo viwili na vituo hivyo ni Dar es Salaam na Zanzibar. Tanzania itakuwa na makundi mawili kama nilivyosema. Kundi B ambalo lina timu za Tanzania, Burkina Faso, Mauritania, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Madagascar. Timu hizo zitatumia uwanja huu wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na kundi D, yani Nigeria, Senegal, Sudani na Jamhuri ya Kongo.
Maana hapa kuna Kongo mbili. Kuna Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo makao makuu yake ni Kinshasa, na kuna Jamhuri ya Kongo ambayo makao yake makuu ni Brazzaville. Wao watacheza katika uwanja wa Amani Zanzibar. Aidha, Tanzania tumepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mchezo wa ufunguzi wa mashindano haya, ambapo timu yetu ya Taifa Stars, na ndio maana mnaona nimevaa jezi yao ya Taifa Stars, na naona baadhi yenu pia mmevaa jezi ya Taifa Stars. Timu ya Taifa Stars itacheza na timu ya taifa ya Burkina Faso, mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi tarehe 2 Agosti kuanzia saa 2 usiku katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na mgeni rasmi katika mchezo huo anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo nawahimiza na kuwahamasisha Watanzania wote tufurike siku ya tukio hilo kubwa. La kwanza ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini baada ya hapo mechi ya ufunguzi ya timu yetu ikicheza na timu ya taifa ya Burkina Faso. Ndugu wanahabari, Tanzania imepata nafasi ya kuandaa mchezo wa ufunguzi si kwa bahati mbaya. Imetokana na hamasa kubwa ya michezo iliyopo nchini na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha miundombinu ya michezo, lakini pia katika maandalizi mazuri kuelekea mashindano hayo. Na kama wote mnavyofahamu, Tanzania tumeweza kuingia katika aina 7 za mashindano yanayodhaminiwa au yanayosimamiwa na CAF. Kwa hiyo uwekezaji huo na hamasa hiyo ya Mheshimiwa Rais ndio imefanya Tanzania kuwa na vigezo vya kuweza kuwa mwenyeji wa ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini pia kufanya mechi ya ufunguzi. Sisi ndio wenye kiwanja kikubwa kuliko nchi zote, lakini sisi ndio wenye uzoefu kuliko wenzetu wote katika kufanya mambo haya ya ufunguzi wa mechi kama hizi. Sasa ndugu wanahabari, nitoe taarifa kuhusu maandalizi yaliyofikiwa mpaka sasa ili Watanzania wajue ni kwa kiasi gani tuko tayari kwa mashindano haya. Kwanza, tumekamilisha malipo ya gharama za ada ya ushiriki na fedha za maandalizi. Mashindano haya ya CHAN na AFCON unapopewa lazima ulipe ada, na sisi malipo hayo ya ada tulishayalipa. Kenya wameshalipa, Uganda wameshalipa. Lakini pia tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha hiyo, lakini pia kwa kutoa fedha yote ya maandalizi ya timu ya taifa ambayo inaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi zetu, lakini pia kwa ajili ya kamati ya kitaifa inayosimamia mashindano haya inaitwa LOC, yani Local Organizing Committee, ambayo iko chini ya mchezaji maarufu wa soka Leodegar Tenga. Pili, kufanikisha maandalizi ya viwanja vya mashindano na viwanja vya mazoezi Dar es Salaam na Zanzibar kwa asilimia 100. Kwa hiyo viwanja vyetu vyote vya mazoezi na viwanja vyote vitakavyotumika kwa mechi, yani uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Amani, lakini vya mazoezi ina maana kiwanja cha General Isamuhyo, kiwanja cha Law School, kiwanja cha Gymkhana vimekamilika kwa asilimia 100, na tayari ukaguzi wa CAF umefanyika na wao wenyewe wameridhika. Tatu, ilikuwa ni kuandaa kamati za kitaifa za maandalizi ya mashindano hayo. Kamati hizo zimeundwa na zimeanza kufanya kazi. Kamati za usafiri, kamati za malazi, kamati zote zimekwishaundwa na zinafanya kazi. Lakini nne ni kuratibu maandalizi ya timu ya Taifa Stars. Timu imekwisha andaliwa na inaendelea na mazoezi na pia inaendelea na michezo ya majaribio kwa ajili ya mazoezi na inaendelea kujinoa. Lakini tano, kuwajengea uwezo wataalamu wetu watakaohusika na uratibu na usimamizi wa mashindano hayo. Jambo hili limekwisha fanyika. Lakini nne, kuandaa mkakati wa hamasa wa kutangaza mashindano hayo, na moja ya mikakati hiyo ya hamasa ni huu mkutano wangu wa leo na nyinyi waandishi wa habari. Na saba ni kukamilisha maandalizi ya huduma muhimu za kijamii kama vile huduma za malazi, usafiri, hospitali kwa timu zote shiriki na viongozi wa CAF na wageni watakaokuja kushuhudia mashindano hayo. Mambo hayo yote yamekwisha kamilika, tunatoka katika mkao wa kuwapokea. Na nane ni kuhamasisha maandalizi muhimu kuelekea mechi ya ufunguzi. Aidha, Sekretariat ya CAF, yani shirika au fungamano la shirikisho la michezo Afrika, imekuwa ikifanya ukaguzi wa mara kwa mara kujiridhisha na maandalizi hayo, ambapo ukaguzi wa mwisho umefanywa na katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF, Bwana Veron Mesengo Omba tarehe 22 Julai mwaka huu, na amepita katika viwanja vya mazoezi vya Meja General Isamuhyo, shule ya sheria na Gymkhana na uwanja wa Benjamin Mkapa na kuridhishwa kwa 100% kuwa Tanzania ipo tayari kwa mashindano hayo na mengine ya kimataifa. Watanzania tuna matumaini makubwa kwa wachezaji wetu wa timu ya Taifa Stars, lakini pia na benchi la ufundi la timu yetu ya Taifa Stars, hasa kwa vile juhudi kubwa zimefanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwanamichezo nambari 1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wachezaji wetu wako katika morali nzuri, siha nzuri, ari wanayo, na tuna hakika safari hii Tanzania itadhihirisha kwamba na yenyewe katika bara la Afrika ni mwamba wa soka. Kwa nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuchangamkia fursa mbalimbali za kibiashara na kiuchumi zinazoambatana na mashindano haya, ikiwemo malazi, utalii, vyakula, usafirishaji na kadhalika. Aidha, niwaombe wapenzi na washabiki wa mpira wa miguu jijini Dar es Salaam na maeneo yote nchini kujitokeza kwa wingi wetu ili kuwapa hamasa vijana wetu kufanya vizuri ili kombe libaki Tanzania, kama kauli mbiu yetu ambayo tuliizindua pale Mbagala zake inayosema linakuja, semeni nyumbani, linakuja, linakuja nyumbani. Na niwaambie Watanzania wote, wale walioko Morogoro, wale walioko Kilosa, wale walioko Dodoma, kwamba sasa wanaweza kuja na reli ya SGR wakawahi mechi ya mpira na mechi ikimalizika wakaondoka tena kurudi. Kwa hiyo SGR itawasaidia sana wale ndugu zangu wa Morogoro. Kuna treni ya saa 3, kuna treni ya saa 10 kuja Dar es Salaam. Njooni na treni ya saa 3, njooni na treni ya saa 10 Dar es Salaam.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.